Dozen Selection.
Baada ya Wakazi kuweza kumshauri Diamond Platnumz kuweza kufuta moja ya sini ambayo inaashiria ubaguzi wa rangi, ni kwamba watu waliomjibu Wakazi ni wengi sana, au sio bana? Akiwemo Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz, lakini pia na Baba Levo pia. Baba Levo kwa ufupi kidogo tu ameweza kumjibu, lakini amesema kwa kesho zaidi anaweza kumjibu kwa marefu zaidi, au sio bana? Kupitia Instagram page yake Baba Levo amesema kwamba Wakazi, nitakujibu kesho kwa mapana zaidi ili kukomesha kielele chako. Hatukubali kuona Diamond anashambuliwa kijanja janja. Kumbuka Diamond anatumia nguvu kubwa sana kulinda brand yake, na pia amebeba mzigo mkubwa sana wa vijana wanaotegemea uwepo wake kwenye sanaa. Ukimsema hovyo mtandaoni ni kutuchokoza sisi tunamtegemea, haikubaliki hata kidogo. So haya ni majibu machache tu kwa Baba Levo, anakuambia kesho pia atamjibu kwa mapana zaidi, au vipi bana? Kwa hiyo Baba Levo ni mmoja wa watu ambao wamemjibu Wakazi, yani amechukizwa. Ushauri wa Wakazi inaonekana kwamba watu wengi wameweza kumponda sana, lakini hata pia meneja wa Diamond Sallam SK alisema kwamba mkiwa na jambo lenu mnanipigia private, mkitaka kukosoa biashara yangu mnaandika mtandaoni. Yani kupitia Twitter pia Sallam SK aliweza kutweet akisema kuhusiana na Wakazi, kwa hiyo kamjibu Wakazi. Ushauri wake inawezekana bana Wasafi hawajauelewa kabisa, na inawezekana wasiweze kuupokea na wakaendelea kuacha vile vipande ambavyo Wakazi amesema kwamba vinaashiria ubaguzi wa rangi, inaweza ikafanya mwisho wa siku Diamond akakosa connection kwa upande wa Marekani au vibaya. Sasa kupitia Get Know Dozen Selection nimekujuza uweze kuelewa vizuri kabisa kile ambacho kitaendelea, nitakufahamisha vizuri kabisa uweze kuenjoy. Mimi ni Mchizi Kichizi, back na Dozen Selection.